Haya, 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 haya. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. We ni mama, we unapiga mwe. Asanteni sana. Asante sana. Sasa nataka tunyamaze tusikize kidogo. Katika hii serikali ya Ruto, katika hii serikali ya Ruto tuliambiwa ahadi, na tuliambiwa baada ya siku 100, imebaki siku 6 peke yake. Baada ya siku 100 tuliambiwa bei ya unga itakuwa shilingi 70, imekuwa haijakuwa. Tuliambiwa katika simu yako hautanunua airtime, imekuwa haijakuwa. Tuliambiwa wifi itakuwa bure, imekuwa haijakuwa. Tuliambiwa Hustler Fund itakuwa ya bure, imekuwa haijakuwa. Na hiyo Hustler Fund msirudishe tafadhali. Kuna jela yenye itatosha nyinyi wote? Ati? Wacheni niwaulize, kuna ile jela itatosha nyinyi wote? Kwa hivyo mtalipa, mtalipa. Katika hii serikali tuliambiwa vijana watapewa kazi milioni 5. Mmepewa, mjapewa? Badala ya hayo yote tumeona baada ya siku 100. Aya, na wale vijana ambao wanapigana tafadhali mwache hapo kando, msinyang'anye watu vitu hapo. Badala ya kufanya hayo yote, baada ya siku 100 tumeona mavilabu vimefungwa, si ni ukweli? Mawaiter hawana kazi, mawaitress hawana kazi, mabouncer hawana kazi. Alafu tumeona ya kwamba kazi mtaani ambayo ilikuwa inasaidia watu imeenda, ijaenda. Tuliambiwa kazi ni kazi. Sasa saizi kazi sio kazi, maana yake hampewi kazi, si ni hivyo? Na tunaambia hawa watu, tumeona judiciary saizi iko state capture. Tumeona DPP saizi yuko state capture. Tumeona parliament saizi iko state capture. Kwa hivyo ile dictatorship ambayo tulikuwa tukisoma tu tumeanza kuiona, na tunataka kusema hii saizi sio serikali, hii sasa imekuwa serikali. Na tunataka kusema ya kwamba venye watatupeleka ndivyo tutawapeleka. Mkikuja polepole tutakuja polepole. Mkikuja na noma tutaleta, mkikuja na fujo tutaleta. Asanteni.
Asante sana. Nitaomba ma senators wetu.